Kwenye
Sawa, nimekuelewa kwenye sehemu ya kujilinda zaidi.
Kujilinda zaidi.
Ila ukuta kama umekamilika hivi, combination ya Rushine De Reuck pamoja na Tobe sio poa.
Yeah, of course, umekamilika. Na siku hizi hapo unaona ndani za watu wanakuja Kagoma sasa hivi anajikuna, yaani kama nani tuseme sijui anapokuja mashabiki wa Simba. Sababu sasa hivi akati kumi ambaye anachezesha
Akati kule kubali.
Anachezesha timu.
Kwa hiyo napenda kile kitu anachokifanya Kagoma.
Sana, nakipenda sana. Natamani hata siku moja niambie brother, unajua kuna mechi fulani kuja hapa lakini
Hebu mwambie tena Kagoma kusikia unasema.
Brother, wewe unajua wewe.
Haya bwana Kagoma, salamu ni za kwako hizi kutoka kwa dada yetu hapa ambaye yeye ni shabiki wa Simba Sports Club. Naam, tukiangalia mbio za ubingwa gepu ambayo tuko nayo, mechi ambazo zimebaki, kitu ambacho kinatoa matumaini pia kwa mashabiki wa mnyama kusema kwamba bingwa msimu wa 2026 2027 2025 ni wa kwetu. Ukiangalia mtani ni mkubwa kweli kweli. Sasa hivi kuna gepu ya pointi 5, maana jana mtani kashinda pia. Tukishinda Kariakoo tukafikiria labda tukafikia matokeo positive kwamba tunakuwa na gepu ya pointi 10 pale. Tunakuwa na matumaini gani kwa timu ambayo inaweza kufanya vizuri?
Matumaini mali yangu, yaani sio kukata tamaa. Ambayo sio tamaa kabla hujafa. Unaelewa vizuri? Sio kukata tamaa kabla uko hai. Mimi najua kesho yetu tunashinda. Hizo timu ambazo zinacheza na mtani waache, unaelewa? Waache mchezo. Wacheze mpira tuone mpira.
Wewe unamaanisha kwamba mtani anabebwa?
Anabebwa sana, anabebwa sana tuanze na mbeba.
Mtani mwenyewe nimeiona. Mtani kabebwa.
Yaani hawezi, mtani hawezi.
Hawezi.
Lazima afanye hivi, afanye hivi,
Uhakika?
Uhakika.
Haina shida bana. Mimi nikuache ukashuhudie mchezo wa leo.